Okay, so today hapa tutakuwa na topic leo kuhusiana na hichi ambacho Cardi B amekitrendisha mjini. So Cardi B amesema kwamba ni sawa kabisa kwa mwanaume na mwanamke ambaye wapo kwenye mahusiano. Yani if you are in a relationship, basi unatakiwa muwe mnalipa vitu sawa, yani 50-50. Namaanisha kama wewe unatakiwa ulipe kodi, basi mpenzi wako pia anakuwa ni part ya ile kodi, sio mwanaume tu ambaye anatakiwa stand yeye kama yeye. Na Cardi B amezungumzia hili kwa wale watu ambao wote wanawajibika, yani wanafanya kazi, yani kama mwanaume anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi, basi hii inawahusu. Kama mnalipa kodi ya nyumba, kodi ni 600,000, basi mwanaume atatoa 300,000, mwanamke atatoa 300,000. Ndo Cardi B anachomaanisha, yani kwamba mwanamke kama unafanya kazi, basi lazima uweze pia kuwa part ya majukumu ama bill ya maisha yenu. Haiwezekani wewe pesa yako hiyo ni ya kusave kama mwanamke, iwe ni ya kusave kwa ajili ya mambo yako, alafu mwanaume pesa yake inakuwa inatumika kwenye kulipa bill zenu wote. So hicho ndio kitu ambacho Cardi B amekielezea hapa, na by the way amesema kama ni mfanyakazi basi lazima muwe mnalipa vitu sawa ili muendelee, kwa sababu hauwezi kutegemea hela ya mwanaume peke yake kwa ajili ya kusonga mbele. Kwa hiyo kama mwanamke pia unaingiza pesa, mna join pesa zenu alafu mnafanya mambo makubwa. Hapa ametolea mfano kama kununua nyumba na vitu kama hivyo hapo. So nataka wewe pia uniambie ni sawa Cardi B alichokiongea. Na by the way, kwa nchi kama Marekani wanafanya hivyo vitu, mnafanya 50-50. Tuchukulie mfano kama mmetoana out maybe, na bili imekuja pale ya chakula mlichokula. So mnatakiwa mtoe 50-50, umeona? Au otherwise mwanaume mwenyewe decide kwamba mimi nitalipa hii hapa. Ndo Cardi B anachokimaanisha hapa. Niambie unahisi ni sawa hii system ifike mpaka kwenye nchi zetu za Afrika, yani kwamba mwanamke anatakiwa pia alipe ama muwe mnashirikiana kwenye kila kitu 50-50? Niambie kwenye comment section. By the way, amsikilize Cardi B alichomaanisha na alichokiongea hapa.
Certain things is like a joint thing to do. You know what I'm saying?
You got to work together.
Like it's like a work together. But I just be feeling like sometimes people, like the internet really be having people fucked up from like real reality type shit. So it's like, all right, so your mom and dad used to work every single day, right?
Mm-hmm.
So your mom and dad used to work every single day so your mom could save her money and what, buy purses and your dad just pay all the bills. That's not how it works. It's either your mom was in the house cooking and cleaning every day, your dad was working, or they was both working to pay both the bills.
No.
Like, y'all be acting like y'all don't know what the fuck that is like no more.
Right.
Like, come on.
And your mom money was your dad money, and your dad money was your mom money.
Like, it was like that.
That shit was all together.
That's why I'm saying, like, I'm not a feminist anymore, because it's like, sometimes it's like, y'all bitches don't be living in the real world.
Right.
Y'all not living there.
Y'all be talking about my money is my money and his money is my